Shalom, shalom, tunaendelea na kipindi tena kwa habari ya ofisi. Hicho nacho pia Roho Mtakatifu ameanza kunisemesha. Mimi ni daktari, tunapima macho, tunatengeneza pia na miwani. Kuna miwani, wanawake kweli wanapenda urembo. Pia hata hizi miwani, pamoja kwamba tunavaa tu miwani, lakini sio kila miwani tu ni miwani. Kuna miwani zinauzwa mpaka 300,000, 4, 5, zingine zinauzwa tu 40,000. Zina mapambo, zina rangi mbalimbali. Roho Mtakatifu ameanza kunisemesha kwa habari ya hizo miwani, ameanza kunijulisha kwa habari ya hizo miwani. Sikia, mwanamke yoyote akija hapo akivaa ile miwani, kuna vioo hapo, ukimwambia hii miwani unaonekana tuko casual, ni casual wear. Unaweza kumuuliza kabisa, wewe ni mwalimu eh, mwingine ni mwalimu, ni mwalimu eh, unafanya kazi fulani eh, basi wewe kwa vile unahudumia jamii, watoto, unatakiwa uvae casual wear. Na hii hapa ukimwambia hii hapa, you look sexy, yani kwamba unavuta yule mtu, hata kama ile miwani ni ya gharama, ataiacha ile ambayo inaonekana kawaida, atataka ile ambayo inaonekana so sexy. Yani kwamba mtu akikuangalia you look so sexy, yani kwamba ina maana kwamba ni kuhamasisha hali fulani kwa wanaume. Fikiri hadi miwani zinahamasisha. Kwa hiyo Mungu akaniambia pia hata hii pia hivi vya Yezebeli viondoe. Na mimi pia nikiwa ndo kiongozi wa ofisi yetu, tulikuwa na mfumo, tukakaa kabineti hapa, sasa hivi hawapo, lakini tulikaa kabineti ya ofisi, tuko almost watu 6, tukatengeneza na sisi mfumo kama wengine wanavyotengeneza, tuwe na t-shirt zetu aina mbalimbali zenye nembo, kwamba tukiwa Jumatatu mpaka ile Jumamosi tu tunabadilisha, tuna siku ya kuvaa hizi hizi na hizi. Siku hiyo tukiwa tumetengeneza tukavaa, ndani yangu ilikosa amani, lakini nikajiforce. Tulikuwa na siku ya maadhimisho ya kuona duniani, kwa hiyo tulitakiwa kwenda kupima sehemu ya stendi ya Magufuli na watu walikuwa utitiri sana, kwa lazima tuone hizo sare. Nikaenda nikavaa, lakini nilipotoka hapo nikajiona nimevaa kisuruali vile vya manati vinavyowamba, unajua kwamba vinawamba, na ile t-shirt. Kwa hiyo madaktari wenzangu wakawa wanakuja, wakaanza kufurahi tena, wanaume ndio wako mbele, hey, hey, ana naye amevaa kama sisi, ona alivyopendeza, ona alivyopendeza. Lakini mimi nikanajibana, nikanatetemeka, nikanajificha, sitaki hata na wanione, nahangaika, najikunja huku, na wao wanazidi kunisogelea, wanafurahia, lakini mimi nazidi kurudi nyuma, najiona niko uchi, kwani nimevaaje? Najistiri, nahangaika, najibana hivi, na wanasema unaona, kavaa kama sisi, kapendeza, ona alivyo, lakini mimi najiona niko uchi, sistahili kuvaa vile. Nilivyotoka hapo nikasema hapana, hii nguo sio mahali pake, hii Bwana hajataka. Nikaomba rehema, lakini niliomba kwa juujuu, ila baadaye Mungu wa neema, Mungu wa rehema, nazungumzia hivi kwa habari ya wafanyakazi wengi maofisini na habari ya uniform na sare. Hata hapo Bwana anataka umtetee wewe tu. Bwana anataka aone wivu wa Bwana, wivu wa Bwana ndani yako, wivu wa Bwana kwa ajili ya Bwana. Amen. Maana ni wewe amesema utakuwa mtakatifu wake kwa ajili yake, anasema umetengwa. Haleluya. Nilijisikia vibaya, nilijisikia vibaya kama nafanana na wale ambao wao wako tofauti na mimi. No, hii si sawa. Nikaingia kuomba rehema, na bahati nzuri baadaye nilivyoangalia kwenye YouTube nikamwona mtumishi Veronica akifundisha, nikamuuliza vipi kuhusu sare? Mungu ni mwema sana. Akasema haifai. Nikamwambia nimetengeneza lakini za kwangu sio za nini. Akasema Mungu anachotaka wewe pale unatangaza jina la nani? Umemtukuza Mungu gani? Unamhubiri yupi? Na Mungu mwenye wivu je, hangependa jina lake liwepo pale? Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo niliingia kutubu na kuondoa. Na Mungu anazungumza kwamba anataka maneno yake Yawe kwenye miimo ya milango, yawe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye miili yetu, ina maana tayari Mungu mwingine, kwa sababu hata pale kulikuwa na picha ya jicho, na lile jicho hatujui ni la nani, anaabudu Mungu gani, na ndani yake kuna uovu gani. Kwa hiyo sikuruhusu tena hizo sare, mpaka leo hatukuvaa tena, na nilivyosema tu hivyo, na kila mmoja akaacha. Kwa hiyo najaribu kuzungumza mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kuruhusu wewe ambaye uko ofisini, wewe ambaye uko mahali popote, yamkini kuna kitu kama hicho kinaendelea, kwamba jinsi gani unaweza ukaendelea kuvaa vazi lako ambalo Mungu Roho Mtakatifu, hata ukivaa ndani yako unajisikia amani ya Roho Mtakatifu badala ya kuongeza vitu vingine. Anasema chochote kinachozidi kinatoka kwa yule mwovu. Amina.
Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakaribisha kila mtu katika kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Aleta Alista Ubani, nimeokoka nampenda Yesu. Kwangu mimi tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa sipendi kuvaa suruali, nilikuwa nachukia sana kuvaa suruali, na mamangu alikuwa anapenda kunilazimisha sana kuvaa suruali, ila bado mimi nilikuwa nachukia. Kwa ujumla ni kwamba yani kila nikivaa suruali yani najiona kama sio mimi, najiona yani kama ni mvulana. Hata watu wengine wakiniangalia wananiona kama ni mvulana. Nikivaa kaptula, suruali, watu wengine wananiona kama mimi ni mvulana, na mwenyewe najiona kama ni mvulana, najiona tena sio mimi. Na baadaye nikawa yani kila wakati namwambia mama, mimi sitaki kuzivaa hizi suruali, lakini anakuwa kila siku ananilazimisha. Yaani nikienda kulala lazima aje chumbani kwangu aje aniangalie kama nimevaa suruali, kama sijavaa anivalishe. Nilikuwa sipendi hiyo tabia ya kuvaa suruali, yani nilikuwa nachukia sana kuvaa suruali, ila mama alikuwa ananilazimisha sana. Baadaye kama mwaka jana hivi tulipokuja kujifunza kuhusu kuvaa suruali, kwamba wanaume hatakiwi kuvaa mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi yampasayo mwanaume. Na tuliposikia shuhuda kutoka kwa mtumishi Veronica, nikaanza kusema kwamba unaona sasa kwamba nilipokuwa nikikataa suruali, kumbe ilikuwa ni Roho wa Mungu alikuwa yuko ndani yangu, na ilikuwa ikinisisitiza sana moyoni mwangu kuacha kuvaa suruali. Na pia hata shuleni nilikuwa sipendi kuvaa sketi fupi, yaani nilikuwa napenda kuvaa sketi ndefu, nguo ndefu, yaani mpaka vile vizibao, yale magauni ya vizibao, yaani nilikuwa napenda, nilikuwa nikimwambia mama nishonee ndefu hadi nani fundi cherehani akiwa ananipima namwambia niwekee mpaka miguuni. Kwa hiyo nikishona nashona nguo ndefu. Nilikuwa sipendi kuvaa vinguo vifupi, yaani nilikuwa naona kama navutia wengine, hata kama bado ni nguo ni sare za shule, lakini bado nilikuwa naona kama nawavutia wengine. Kwa hiyo sio vizuri kwamba kuvaa sketi fupi. Na pia nilikuwa naona vizuri watu wakitoboa masikio, wakivaa hereni. Kwa hiyo na mimi nikamwomba mamangu, mama, siku moja nipeleke kwa sonara na mimi nikatoboe masikio niwe navaa hereni. Siku moja kweli tukaenda nikatoboa masikio nikawa navaa hereni, lakini kumbe Mungu alikuwa hataki. Na nilipokuwa nikivaa baadaye naona masikio yakaanza kuziba, masikio yanaanza kuziba, lakini Mungu pia alikuwa analeta watoto wengine, yaani wao wanashikashika masikio, wanaingiza vijiti vingine, vijiti vingine, mwishowe masikio yakaziba. Watu wengine wanasema unakuwa upendezi, ila najiona hata kama ukivaa hereni kwani unapendeza nini? Usipovaa haupendezi, kwani bado unapendeza. Kwa hiyo nikaacha kuvaa hereni, nikaacha kuvaa vinguo vifupi, nikaacha kuvaa suruali, na hapo siku zikaendelea mbele. Mwishoni nikatamani kusuka, nikaanza kusuka. Nilipokuwa nikisuka, nikasuka, ikafika kipindi baada ya kupata ushuhuda kwamba hatutaki kusuka, mama akaniambia kwamba anaenda kuninyoa. Siku hiyo nililia sana, nililia sana, nililia kukataa kunyolewa. Nilikuwa ninapenda sana kusuka, nilikuwa napenda kusuka kiasi kwamba yani Yaani nilikuwa napenda sana zaidi sana kusuka. Nilikuwa nikilia nikilia, siku hiyo ilikuwa ni usiku, mama mwenyewe alikuwa anataka kuninyoa. Nililia, baadaye mama akaanza kuomba, akaomba nipate amani, nikubali tu kunyoa, na nikapata amani, nikakubali kunyoa. Na baadaye tukafunuliwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9, kuanzia mstari wa 8 hadi wa, ngoja tusome hadi wa 12.
Yeah.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Amina. Hata hapo tuliposikia hilo neno kwamba wanawake inabidi wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo hata nilivyoona kwamba nikikataa vinguo vifupi, sketi fupi, magauni mafupi, ni kwamba hata Mungu pia anataka sisi wanawake au wasichana kwa ujumla tuwe tunavaa nguo ndefu za kujistiri miili yetu. Tusivae nguo ambazo hazistiri miili yetu, tuwe tunavaa magauni marefu au nguo ndefu mpaka chini miguuni, na tuwe tunavaa hivi kujifunika kifua kisionekane, masikio yasionekane. Inabidi mwanamke uwe unajistiri. Na pia kuna kitabu cha Petro, imeandikwa pia katika Petro, imeandikwa pia katika Petro wa kwanza sura ya 3, kuanzia Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Amina. Kama tulivyosikia pia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, pia inaelezea kwamba wanawake hawatakiwi kusuka nywele na pia inabidi wavae mavazi ya kujistiri. Katika Timotheo pia tulisikia hivyo hivyo kwamba wanawake hawatakiwi kusuka nywele na pia wavae mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo nawashauri tu watoto wenzangu wa kike wenzangu, pia inabidi waache kusuka nywele, kutia hereni, kuvaa vinguo vifupi. Inabidi tuwe tunajistiri miili yetu. Na katika shule niliyotoka ambayo nimehama sasa hivi, kwa kipindi hichi nilikuwa pia yani ni baada ya kubadilika, kuacha kusuka nywele, kuacha kuvaa hereni, kuacha kuvaa vinguo vifupi, yani wanafunzi wenzangu walinishangaa, mbona huyu aleta kabadilika kawa hivi? Baadaye na mimi pia nikaanza kuwafunulia maandiko, nao wakashangaa, wengine wakasema basi mimi nikifika la 7 nitaacha kusuka nywele. Lakini mimi nikawaambia hapana, ni bora uache kwa kipindi hiki, kwa sababu hujui kesho yako, je, utakuwa hai au utakuwa umekufa, kwa sababu nafasi hii ndiyo nafasi ambayo Mungu amekujalia uwe nayo. Mpaka masekretari pia walinishangaa navaa nguo ndefu mpaka miguuni, yani walikuwa wananishangaa nilikuwa navaa sweta refu na nilikuwa navaa gauni refu sana mpaka miguuni. Walikuwa wananishangaa, mpaka walimu pia walikuwa wananishangaa kwa nini Hizi nimebadilika. Na pia baada ya kuingia shule nyingine pia nikaanza kuwashuhudia. Nilitegemea labda watoto wenzangu wa kike wenzangu labda wangesema, ah, bwana wewe hujui bwana, labda wewe unajichanganya mwenyewe, mbona si kwani ukisuka kwani kuna shida gani? Lakini mimi ni sikutegemea. Wao walisema hebu endelea kutufundisha, hebu endelea kutuambia, tafadhali endelea kuambia, endelea kutuambia jinsi zaidi ambavyo na sisi tutapata kujifunza ili na sisi tujue jinsi ya kubadilika. Ananiambia kwamba endelea kutufundisha, endelea kutufundisha, na mimi nikawa nikiendelea kuwafundisha, nikawaambia kwamba wasisuke nywele, wasivae reni, wasivae vinguo vifupi, wao wanavaa nguo za kujistiri. Nikawa nawaambia hata pia nguo inabidi uvae nguo za rangi moja, hata mwenyewe kwamba ninavaa nguo za rangi moja, nikienda kulala navaa kanzu yangu ya rangi moja ndipo ninalala. Na pia nikawa nikiwaambia kwamba inabidi tuwe tunasoma Biblia, na wao wakasema sawa, na mimi nitaanza kusoma Biblia. Mwingine akasema mimi nitaanza mwanzo, mwingine na mimi nitaendelea, na wengine wakasema kwamba tuendelee, endelea kutufundisha, endelea kutufundisha. Wengine wakaanza siku hiyo hiyo wakanionyesha kitabu ambacho kilikuwa kinaelezea kiufupi kuhusu Biblia. Wakawa wanatuambia Aleta, tusimulie zaidi, tusimulie zaidi. Kwa hiyo nikawa nikiwafundisha, nikawaambia, nikasoma Biblia, nikaendelea kuwafunulia mambo mengi zaidi. Nikaambia kwamba hatutaki kula nguruwe. Wengine wakasema ni kweli hatutaki kula nguruwe. Wengine nikaambia kwamba inabidi tusile samaki ambao hawana magamba, inabidi tule samaki wenye magamba, wenye mapezi. Kwa hiyo sasa wengine wakasema sawa tu, lakini wengine wakasema mimi mama yangu anapenda kula hivyo, sasa tutafanyeje? Nikaambia ni sawa, lakini mimi nishaambia. Wengine nikaambia kwamba hataki kusuka nywele. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ni mkubwa kwetu, alikuwa analazimisha sana, jina lake nitalihifadhi kidogo. Alikuwa anapenda yani kulazimisha sana. Akaniambia mimi katika graduation darasa 7 mimi nitasuka. Yeye kanyoa sasa hivi kipindi hichi, akasema ikifika Septemba mimi nitasuka. Akasema hivyo kabisa, akasema kwamba mimi nimeshamwambia mama yangu ikifika Septemba, na mama akasema sawa, ikifika Septemba mimi nitasuka. Mimi nikamwambia mimi nimeshakwambia kwamba kusuka hautakiwi, ni dhambi, Mungu hataki kusuka. Kwani ulipozaliwa ulizaliwa umesuka? Yeye alikuwa anabisha anabisha, mimi nikamwambia sawa, ila damu yako haitakuwa juu yangu, sitadaiwa damu yako. Na pia nikaendelea kuambia wanafunzi wenzangu mambo zaidi, mambo zaidi. Nikaambia kwamba pia unyakuo unakaribia, unyakuo unakaribia, Yesu atakuja kunyakua watu wake, Yesu atakuja kunyakua kanisa lake, kwa hiyo tuwe takatifu. Mwingine akasema mimi kiukweli, yani ninataka nisome Biblia yote nimalize, hata kama Yesu atakapokuja anikute nimeshamaliza, yani nimeshajiweka tayari. Akasema mimi kuanzia wiki ijayo nitaanza kuwa sitendi tena dhambi, yani nitaanza kupunguza punguza. Nikamwambia ni bora usiseme kwamba wiki ijayo, ni bora useme kuanzia sasa hivi. Akasema sawa, kuanzia sasa hivi. Kwa mimi nikamwambia sawa. Na pia unyakuwa nakaribia kwamba tuna majuma 70. Mwenzangu akaniambia ambaye yuko darasa 7 akaniambia kwamba tuko juma la 69 kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Yesu anaweza akaja kunyakua watu wake, wateule wake, watakatifu wake katika mwaka huu au mwakani. Kwa hiyo tujiweke tayari. Yeye akasema na yeye pia kwamba yani anataka yani aache kuvaa mapambo, aache kusuka nywele. Yeye amesuka. Nikamwambia pia hutaki kusuka nywele. Kwa hiyo nikashauri wanafunzi wenzangu zaidi na zaidi, na pia ninaomba kama umesikia hii shuhuda, naomba kila mtoto abadilike, kila mwanamke abadilike kama mimi pia Bwana Yesu aliponisaidia kubadilika. Katika mavazi yangu nilipokuja kujifunza kwamba mavazi inabidi tuvae ya rangi moja, tusivae rangi rangi wala kuvaa mavazi ya urembo urembo. Siku hiyo hiyo nikabeba mavazi yangu yote yote ambayo yalikuwa na rangi nyingi nyingi, ambayo yalikuwa na urembo urembo, ambayo yalikuwa yana maua maua, nikayabeba yote, nikakusanya, nikachukua kwenye begi yangu, kwenye begi langu la nguo yote nikapeleka, nikachoma moto, yote yakateketea. Na siku hiyo hiyo afu nikashangaa moto Nini ule moshi ulipanda juu, nikaanza kumwambia mama, unaona kabisa. Mama akasema kweli Mungu amejibu. Kwa hiyo nilichoma kila nguo, yani sikuwa hata na nguo yoyote. Baadaye mama kwa hiyo akaanza kunishonea, yani nilichoma kila nguo, utafikiri yani kwamba nina nguo nyingine nimehifadhi, lakini sikuwa na nguo nyingine niliyohifadhi. Nilikuwa tu nina nguo moja tu mama alinishoneaga ya rangi moja, hiyo ambayo ilikuwa ni ya kulalia. Nilibaki na hiyo tu, ila zingine zote za rangi rangi, za maua maua, za michoro michoro, zote nikazichoma moto zote. Yaani mpaka mama akashangaa, mama akasema na mimi kama wewe umenizidi hivi umechoma zote, basi na mimi nitachoma zote. Ila kumbe nyingine alisahau hakuchoma, alisema akaichoma baadaye, akachukua mama akachukua na viatu vyote ambavyo vya urembo urembo vyote vikachomwa moto. Kwa hiyo nikabaki tu na nguo ya rangi moja. Baadaye mama akanishonea zaidi, na sasa hivi tena na hii nyingine ambayo nimeivaa, nikawa natumia sasa hivi tena kitambaa cha rangi moja. Hata vitambaa vile vidogo handkerchiefs pia ni rangi moja, ila pia inabidi tusitumie handkerchief zenye michoro michoro, na pia tusitumie handkerchief zile ambazo kama zina manyoya manyoya zile laini laini, watu wengi wanazipenda sasa hivi, watu wanaona sasa hivi ni za kisasa. Pia inabidi tutumie vitambaa plain, inabidi tutumie vitambaa plain. Yaani pale nyumbani pamebadilika kweli pale, yani kule ndani tumeondoa yale mapazia ambayo ya rangi nyingi. Mimi nilikuwa naona kama ni shetani kwa sababu ilikuwa imekaa imetoa mimeno nje, alafu inaonyesha kama fuvu fulani hivi, alafu linatoka damu. Kwa hiyo ilikuwa inatutisha, kila tukipita pale tulikuwa tunatishika. Baadaye mama akatoa ile akabadilisha. Hata ile chumbani kwangu nilikuwa na pazia fulani hivi, nayo limekaa kama imechora diamond fulani hivi, ilikuwa pia ina michoro michoro. Baadaye jana usiku tukatoa lile tukaweka, hata kama tulisumbuka kupanda, kubadilisha, kufunga vizuri, ila baadaye tulitoa tukaweka pazia la plain, kitambaa ambayo ilishonwa na Bwana Yesu alitusaidia. Nashukuru kwa kila mtu ambaye amefuatilia shuhuda hii, pia ambaye amesikia hii shuhuda amwambie na mwenzake pia ajifunze. Natumaini nyie wote mtapata ujumbe huu na mtajifunza zaidi, na Bwana Yesu Kristo awasaidie na Roho yake Mtakatifu awafunze mengi zaidi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, amen.